Kiteto imechachama, imechachama, Toima amechachama, amechachama, Fatma amechachama, Arabe amechachama, Katibu amechachama, chacha chacha cha. Mko tayari? Mko tayari kumsikiliza mwenyekiti? Hebu tufanye hivi mkono. Hewa hewa hewa! Mnasema hewa kwa nguvu. Hewa hewa hewa! Hewa hewa hewa! Wapinzani wakija wakute, shetani akute, CCM oye! Basi karibuni sana, karibuni sana. Katibu, narudisha maiki kwako ili umlete mwenyekiti wetu.
Oye! Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Manyara, ndugu yangu Peter Kileo Toima, mwenyekiti wetu wa wilaya hii ya Kiteto, katibu wake ndugu Dennis na viongozi wote ambao tumeambatana kidumu Chama cha Mapinduzi. Lakini kabla sijazungumza, napenda mtambue uwepo wa mjumbe wa kamati ya siasa anayetoka wilaya hii ambaye tuko naye kule mkoani, amechaguliwa juzi tu. Nilikuwa nataka mumtambue kwa umuhimu wake, ndugu yangu Elias. Makofi basi jamani. Lakini yupo kijana wa hapa hapa, huyu ni mbwa kwa umuhimu wao. Ndugu zangu, tuna ziara ya siku 7, siku 8 kutoka leo, ambayo hii ni ziara ya kamati ya siasa ikiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa ndugu Toima. Lengo lake ni kuja kuangalia na kuimarisha uhai wa chama chetu. Yeye leo ndio mzungumzaji mkuu, si tumekuja tu kumsindikiza, ila nondo anazo yeye. Ndugu zangu, kabla sijamkaribisha mwenyekiti, kwanza nitoe pongezi kwa wajumbe wote ambao mmefika leo, hongereni sana. Pamoja na kwamba mko katika wakati wa mavuno, lakini mmejaza ukumbi huu. Hii ni kwamba ni dhahiri mnakipenda chama chetu, hongereni sana. Lakini pia nimpongeze sana mwenyekiti wa wilaya hii ya kwenu, mwenyekiti bingwa sana huyu. Lakini tunashukuru kwa kuimarisha utulivu na amani kwenye wilaya yako, hongera sana. Lakini usingefanya hivi bila kuwa na katibu bingwa kabisa, ndugu yangu Dennis. Hongereni na Mungu awe pamoja nanyi. Ndugu zangu, kabla sijamkaribisha mwenyekiti, nitazungumza mawili tu kwa dakika 2. Jambo la kwanza ambalo linanihusu mimi ni uchaguzi. Tunajua kabisa mwakani 2027 ndio tunaanza mchakato wa uchaguzi ndani ya chama. Ili tuende kwenye uchaguzi ndani ya chama, mchakato unatakiwa uanze sasa. Niwahakikishie hakuna uchaguzi utakakokuwa na heshima kuwa kiongozi wa chama kama uchaguzi wa mwakani. Yaani mwakani ukifanikiwa kupenya kwenye tundu hili la sindano kuwa kiongozi wa chama kwa ngazi yoyote, wewe utakuwa maarufu zaidi ya watu maarufu wenyewe. Mama Samia anakwenda kutengeneza chama. Nyie subirini kwenye sherehe za kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi mwezi Februari, ndio mtajua chama kimejipangaje. Hakuna heshima utakuwa nayo katika uongozi wowote kwenye nchi hii kama kuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Najua uchaguzi sio mrahisi, lakini imani yangu 80% walioko hapo watarudi tu. Mwenyekiti atazungumzia kuhusu uchaguzi. Tunaanza uchaguzi kuanzia mwezi Januari mwakani, mchakato unaanza wa kura za maoni kuanzia ngazi za mashina mwezi wa kwanza mwakani. Lakini kipindi nimekaa hapa nimemwona na dada yangu Mwasiti, huyu nimepata kufanya kazi naye akiwa kule Arusha, alinilea sana mimi nikiwa katibu wa wilaya. Nashukuru nikikuona bado ukiwa na afya njema, hongera sana.
Kwa tunaanza uchaguzi mwezi Januari. Kwa viongozi wa chama tukajiandae kwenda kushiriki kwenye uchaguzi. Niwaombe waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge, viongozi wengine wa chama na serikali, uchaguzi sio wa kwenu, ni uchaguzi wa chama. Usipange watu. Hata kama hakukuunga mkono kipindi kile, mwache wenyewe wakamhukumu. Kuna mchakato umeanza wa waheshimiwa madiwani kuanza kutengeneza kambi za uchaguzi uliochaguliwa 2030. Ili haliruhusiwi. Na katibu wa wilaya likitokea hilo ni bora tumalizane diwani mapema, lakini acha watu wakachaguane wenyewe. Kama mtu akaanguka, kaanguka na Mungu wake na shetani wake mwenyewe, lakini sio diwani, mbunge au kiongozi wa chama ngazi yoyote wa chama na serikali aingilie uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Acheni wanachama wakachague mtu wanayemtaka wenyewe. Basi baada ya kusema hayo, ndugu zangu, leo mwenyekiti amekuja kuzungumza nanyi, na mwenyekiti akija tunahitaji utulivu kidogo. Ana nondo leo za kutosha, tupate nafasi ya kumsikiliza, si ndio?
Kiteto hoye! Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu wa Kiteto, mpo? Kiteto leo tuna ziara ya siku moja, na ziara hii lengo lake kuu ni kukiimarisha chama. Chama hapa Kiteto ni imara, chama ni hai, chama ni imara katika wilaya hii, na hii ni kwa sababu yenu. Mwenyekiti wa wilaya na kamati yake ya siasa, halmashauri ya wilaya, halmashauri za kata, matawi, mashina, uimara uliopo katika chama wilaya ya Kiteto unasababishwa na ninyi. Hongereni sana. Basi katika kujiimarisha kwetu tuondokane na habari ya kugawanyika miongoni mwetu. Tusigawanyike kwa sababu yoyote ile. Kwa mfano, katika maisha ya kawaida, na kila mtu ana fikra zake na maono yake na mitazamo yake na mazoea yake. Sasa hayo ya tofauti zilizopo miongoni mwetu kibinadamu, maana yake zisitufanye tukagawanyika. Lazima tuendelee kuwa kundi moja. Kama tutakuwa na makundi miongoni mwetu ndani ya chama chetu, maana yake tutatereteresha uimara wetu, na hakuna sababu ya kuwa na makundi ndani ya chama. Kundi ni moja tu la sisi, lakini sio kundi la akina fulani na kundi la akina fulani, kwa sababu kwa kufanya hivyo itakuwa hatujiimarishi, hatukijengi chama, na itakuwa tunapunguza nguvu, tukawa wanyonge, tukashindwa kufanya kazi inayotarajiwa na wananchi wetu kwa ajili ya maisha yao na maendeleo yao. Ndugu Hassani na ndugu Dennis na kamati ya siasa, kwa sababu hapa mahusiano kati ya serikali kwa taarifa tulizo nazo na chama ni mazuri, yanatia moyo. Lakini pia na mheshimiwa mbunge, mheshimiwa mbunge wenu wa Kiteto, mheshimiwa mbunge. Kwa hivyo viongozi wote wakuu wa serikali na chama katika wilaya ya Kiteto, Na bila shaka na ninyi viongozi wa chama na wa serikali katika ngazi zinazofuata, ngazi za kata, ngazi za matawi, na hata kule kwenye mashina na kule kwenye vitongoji, wote ni kitu kimoja. Mahusiano ni mazuri, ushirikiano ni mzuri, umoja upo, mshikamano upo. Tuendelee hivyo hivyo ili tuweze kujenga Kiteto wanavyotaka wenyewe, yaani wana Kiteto, ili waweze kupata maendeleo na maisha bora zaidi. Leo kwa taarifa zilizopo, Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake katika mkoa wa Manyara, lakini hususan hapa Kiteto, serikali imefanya kazi kubwa ya kutekeleza ilani kwa kila nyanja, kwa kila sekta. Shule zimejengwa, miradi ya maji ipo, miradi ya afya, miradi ya umeme, shughuli za barabara zinaendelea. Kwa hivyo haya ndiyo maendeleo ambayo serikali inawaleta kwa wananchi, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya CCM. Kwa hiyo tunawapongeza Kiteto sana, tuendelee hivyo hivyo, na hasa kwa sababu hiki ni kipindi pia cha kufanya kazi. Hiki ni kipindi cha kufanya kazi. Siasa tulimaliza, uchaguzi umekwisha. Kama ni wa serikali za mitaa tulimaliza mwaka 2024. Kama ni uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais tulimaliza mwaka jana. Sasa kama tulimaliza chaguzi na viongozi wamepatikana, wawakilishi wa wananchi katika kila ngazi, ni kipindi cha kufanya nini? Kazi. Sio kipindi cha mambo ya uchaguzi tena. Haiwezekani, na tuondoe na kufuta hizo fikra za watu kudhani kipindi chote ni kipindi cha kufikiria mambo ya kuchagua. Na katika kuchagua huko unataka umchague mtu unayempenda wewe nje ya taratibu zilizopo. Sasa kwa hivyo tupo kwenye kipindi cha kazi, tufanye kazi jamani. Kuna kitabu chetu kinaitwa Katiba. Alafu kana kwamba katiba maana yake ndio sheria kuu. Tukateremka chini zaidi, tukawa na kanuni mbalimbali, tukawa na taratibu zetu, na mle mle kuna miongozo, iwe hivi na hivi na hivi. Tunachotakiwa sisi wana CCM ni kuziheshimu hizo taratibu, hivyo vitabu vyetu, tufanye hivyo. Tukifanya hivyo tunaendelea kujiimarisha. Kwa hivyo tulitaka kuja kukumbushana pia leo kwamba tafadhali tunaomba tujikumbushe kuheshimu katiba yetu. Na mimi naomba niwashawishi tuwe na hizo katiba na tuzisome. Lakini kingine, tuheshimiane. Kila mwanachama wa CCM amheshimu mwenzake. Kiongozi kwa kiongozi waheshimiane. Mwanachama kwa mwanachama tuheshimiane. Hakuna habari ya vigisu, ugomvi ugomvi usio na sababu. Tukifanya hivyo tunajidhoofisha. Kujitegemea.
Unajua habari ya kuwa ombaomba sio vizuri, eh? Unajua tunaweza tukatengeneza uzalishaji wa mali na fedha sisi wenyewe kama chama tukiamua. Najua hivi vichwa vilivyopo humu ndani, uwezo tunao tena mkubwa tu, ubunifu tunao, akili zipo. Sasa kama na ni kitu ambacho hakitiliwi mashaka, habari ya mapenzi kwa chama ni kitu ambacho hakitiliwi mashaka kwetu sisi. Sasa kama unakipenda kitu, tungejipanga, tukajishughulisha, tukabuni miradi, tukabuni vyanzo na njia na namna mbalimbali, tuzalishe fedha katika kila ngazi kwa ajili ya uendeshaji wa chama chetu na shughuli zake. Wanaoishi Kibaya mjini, kata za Kaloleni na maeneo mengine, kwamba wao wana mashamba nje ya mji, wakilima kipindi cha mavuno wanavuna na kuleta chakula chao nyumbani. Kwa hali kama hiyo, si sawa sawa kutozwa ushuru.